Kitendo cha kijana Adnan naye kutoa katika ardhi ya mzee Mitomingi akiwa katika umbile la paka lilimstua sana mzee huyo. Alishangazwa na uwezo wa kijana huyo aliendeleza mikoba aliyoachiwa na bibi yake. Dakika takriban 2 zilikatika, miamba hao wakiwa katika umbile la paka. Lakini muda mchache baadaye kila mmoja alirudi katika umbile lake la kawaida. Mzee Mitomingi akaangua kicheko cha kebehi, kisha akasema.
Umeamua kukanyaga ardhi ya kifo. Karibu sana. Sina haja ya karibu yako na wala sihitaji maneno mengi. Nia yangu ni kuja kukuonesha wewe mzee kwamba uchawi wangu sio wa rejareja kama walivyodai. Hebu kwanza chukua hiyo.
Aliongea kwa sauti ya kibabe kijana Adnan, ambako mwisho wa kituo cha maneno hayo alirusha kombora. Mzee Mitomingi akapotea akaibukia mahala pengine, kisha akacheka kwa mara nyingine tena, halafu akasema. Alisema kwa sauti ile ile iliyojaa nguvu kubwa na sauti nzito kweli kweli.
Sio rahisi kihivyo bwana mdogo. Sasa naamua kukupiga mpaka uchakae.
Safari hiyo mzee Mitomingi alionekana kukasirika, hivyo akamrushia Adnan makombora mfululizo, ingawa hakuna hata moja lililompata. Hali hiyo ikamfanya Mitomingi kukusanya nguvu maradufu, nia na dhumuni na kumfunza adabu Adnan. Hali hiyo ilipelekea kuzuka ugomvi mkubwa sana nyumbani kwa mzee Mitomingi. Ugomvi huo ulikusanya nguvu nyingi za giza. Jambo hilo likafanya hali ya hewa kubadilika ghafla. Wingu zito likatanda katika anga la kijiji cha Gambosh. Radi mbalimbali zikaunguruma. Wakati huo huo, Adnan akapotea akaibukia uwanja wa shule ya msingi Gambosh, ambako huko ndipo alipopania kugawa kipigo kwa mzee Mitomingi. Tayari kuna mafahari wanapigana huko. Mmoja wa mwana kijiji wa Gambosh aliongea maneno hayo baada ya usiku huo kuamka na kukuta hali iko tofauti zaidi. Alikisikitikia kijiji chake, alijua ni kijiji ambacho kimezama kwenye kina kirefu, huko pasiwe na dalili yoyote ya kuokolewa, kwani kijiji ambacho wanakijiji wake hawakumjua Mungu. Lakini pia ni kijiji ambacho kinazidi kuwa katika hali mbaya zaidi. Kijiji kimesheheni wachawi na waganga wa jadi. Licha ya kijiji hicho kufikiwa na mwamko wa elimu, ila walimu wengi waliogopa kwenda kufanya kazi huko. Hata wazawa nao walivumilia, ingawa kwa mara kadhaa walijikuta wakikatishwa tamaa baada ya vitisho mbalimbali. Swala la afya la Gambosh ni hadithi ya kufikirika. Kila mwaka vifo vya wajawazito viliongezeka. Mbali na hayo mambo ya kusikitisha na ya kushangaza, jambo lingine ni juu ya watumishi wa Mungu. Kwa nyakati tofauti kijijini hapo walifika watu wa dini tofauti kutangaza Injili ili wamjue Mungu na kuachana na mambo yasiyofaa, lakini watumishi hao walipigwa vikali, mwishowe wakafukuzwa katika kijiji hicho kinachoamini uchawi. Ipo siku haya yote yatakwisha tu. Mwanakijiji mmoja baada ya kusema hayo akarudi ndani kuendeleza lepe lake la usingizi, huku moyoni bado akiendelea kukililia kijiji chake cha Gambosh. Upande mwingine, vita bado ilikuwa imepamba moto baina ya mzee Mitomingi na kijana Adnan. Siyo siri, Adnan alionyesha ukomavu haswa kwenye pambano hilo na kujikuta akimwacha mdomo wazi mzee Mitomingi, ila kwa sababu sikio siku zote huwa lizidi kichwa, basi mzee Mitomingi alitaka kujiaminisha mbele ya Adnan Kwamba yeye ni kichwa na Adnan atabaki kuwa sikio tu. Kwingineko, kikao cha wale wataalamu kilikuwa kikielekea ukingoni baada ya kujadili kwa kina. Wote waliafikiana jambo moja: tuangalie mambo yetu na wao waangalie mambo yao pia. Zaidi pindi watakapomroga mtu, basi wewe jukumu lako ni kuonesha ujuzi mkubwa kuliko ule walionao wao. Mganga mkuu alizidi kutilia mkazo jambo hilo walilokubaliana. Ila licha ya mkuu huyo kutilia mkazo jambo hilo, upande wa mzee Maluma ni kama hakulizika nalo, hivyo akaomba nafasi ili aseme jambo. Mkuu wake akampa nafasi, ndipo akasimama na kisha kusema, sawa sawa, ni vipi pale tutakapoanzisha ugomvi? Maana mtambue hilo balaa lipo kijijini kwangu na sidhani kama na vijiji vingine haya mambo yapo. Akanyamaza kidogo, akameza mate, kisha akaendelea kusema, mimi nafikiri ipo haja ya kupambana na hawa watu, la sivyo tutapoteza sifa zetu, mwishowe tuonekane ni wababaishaji tu. Hebu mkuu, tafadhali fikiri upya. Naamini kabisa ukiumiza kichwa ipasavyo utajua nini namaanisha. Sipendi kuona tukipoteza sifa zetu, lakini pia sitofurahi kuona kijiji changu cha Gamboshi kikiangamia. Maneno hayo ya mzee Maluma aliyaongea kwa sauti ya huzuni ambayo ilimshawishi mkuu wake kuona ipo haja ya kuyafikiria upya maoni yake. Sawa, hakuna tatizo wazee wenzangu. Nadhani kila mmoja amemsikia mwenzetu alivyosema. Kwa maana hiyo basi, nisingependa kutoa amri kwa nyakati hizi, nikimaanisha kuwa tutakuwa na siku nyingine na kila kitu kitakaa sawa. Sawa? Wataalamu hao walitikia kwa pamoja, kisha kikao kikafungwa. Kila mmoja akapotea mahali pale. Vita baina ya mzee Mitomingi na kijana Adnan bado ilikuwa ikiendelea. Wote walionekana kuwa hoi bin taban. Lakini licha ya kwamba wote walionekana kuchoka, ila hakuna hata mmoja aliyetamani kumkimbia mwenzie. Kila mmoja aligangamala kiume mpaka pale giza la usiku wa manane lilipoanza kuyoyoma na kuikaribisha nuru. Hali hiyo ilipelekea wote kupotea mahali hapo, ingawa kila mmoja akiahidi kumfundisha adabu mwenzake kwa nyakati nyingine tena. Asubuhi palipokucha, mzee Mitomingi alijikuta akiingia katika dimbwi kubwa la sikitiko. Ni dhahiri shahiri alikereka sana juu ya kushindwa kumudu kijana mdogo asiye hata na miaka 10 kwenye uchawi. Mzee huyo alijiuliza maswali mengi juu ya uwezo wa Adnan. Hivi ni mimi au ilikuwa ni ndoto? Alijiuliza swali hilo. Maneno hayo akayasikia mkewe, ambaye naye alishangaa kusikia mumewe akiongea peke yake. Upesi akamuuliza kipi kinachomsibu. Mzee Mitomingi akageuka kumtazama mkewe, kisha akamjibu, huwezi amini mama Jenifa, yaani zile hadithi za kale eti sisimizi kaua tembo, hatimaye nimejionea kwa macho yangu. Unamaanisha nini? Kwa taharuki, mke wa Mitomingi aliuliza. Akianza kwa kusikitika, akitumia ishara ya kichwa, mzee huyo akajibu, jana yule bwana mdogo Adnan, mjukuu wa marehemu mzee Maneno, alikuja hapa nyumbani kwangu kwa dhumuni la kutaka kunidhuru, lakini kutokana na ulinzi nilionao nilimuwahi, ila hata hivyo hakutaka kunihofia. Kabla mzee Mitomingi hajaendelea kusema, mkewe akadakia akauliza, sababu ni nini hasa? Sababu anataka kulazimisha uhusiano wa kimapenzi na binti yangu, ili hali Jenifa hamtaki. Na hata kama Jenifa angemkubali, kamwe mimi nisingekuwa tayari kumwona binti yangu akianzisha uhusiano na Adnan. Basi mimi nilimfuata nikampa onyo juu ya swala hilo na nikamwambia, uchawi wako wa rejareja usikupe kiburi. Kumbe neno hilo lilimkera sana.
Kwa hiyo akawa amekuja kunionyesha kuwa hana uchawi wa rejareja, alijibu mzee Mitumingi na kisha kuweka kituo. Ehe, kwa hiyo umeuonaje? Mama Jennifer aliuliza. Ni swali ambalo mzee Mitumingi hakuweza kulijibu kwa haraka zaidi. Alishusha pumzi ndefu kwanza, kisha akajibu, ni moto wa kuotea mbali, ila sitaki anizoee, nitamwadabisha tu siku yoyote ile. Hasira za mkizi, alisema Mama Jennifer, na kisha kuendelea na kazi aliyokuwa akifanya asubuhi ile. Siku zilikwenda, miezi nayo ikasogea. Chuki kati ya mzee Mitumingi na kijana Adnan ikazidi kukomaa mizizi, ikiwa upande mwingine mzee Maluma akionyesha kuingojea siku ile muhimu kwa hamu kubwa sana, siku ambayo mkuu wake atatoa tamko juu ya wachawi wanaoamua kuvuruga dhamira yao. Ile siku husika, siku ambayo wachawi walipanga kukutana kwa mara nyingine tena ili kumaliza ajenda yao, hatimaye ilifika. Siku kama ile ile, muda ule ule, bila kusahau dalili zile zile pia zilitokea. Wakuu kutoka kanda mbalimbali walikutana. Safari hiyo walikutana wakuu peke yao. Kila nchi ilimtoa mwakilishi wake. Upande wa Tanzania alitoka mzee Mwakalelo Damian, mzee ambaye alionekana kuwa na uso mgumu na mkavu kabisa. Ni kikao ambacho kilichokaa muda mfupi tu. Mwisho wa kikao hicho, wote wakakubaliana kufanya jambo hilo pasipo kuhofia kitu chochote kile. Nafikiri sasa kila mmoja awatangazie washirika wake. Mzee Onyango Ongelo, raia wa Uganda, alimkumbusha jambo hilo walilomaliza kujadili. Naam, tena zaidi, pasipo kuogopa kiumbe chochote wala kutetereka. Buchumi Ezekieli, bibi kizee kutoka nchini Burundi, alidakia akiunga mkono maneno aliyozungumza mzee mwenzake. Mwisho wa yote walipongezana kwa furaha na tabasamu bashasha, kisha wote wakapotea eneo hilo. Makala hii itaendelea. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.